Karibu karibu tena, tunaonana maeneo kama haya. Leo niko milimani, niko kwenye milima fulani hivi, ni milima ya kwetu, labda nisipepese. Huku ni kwetu na kwetu ni milimani. Unaona kule ni nyumba upande wa chini. Hivyo leo nipo huku, lakini pia wakati niko huku nikaona ni eneo zuri ambalo tunaweza kuendelea kupeana elimu mbalimbali, na elimu ya leo itaendelea kutoka kwenye video yetu ya mwisho ambayo tulikuwa tunaelekezana namna ya kutafuta mtoto, siku gani ambazo mtu akijipinda zaidi kwenye kutafuta mtoto zina mafanikio makubwa. Lakini kutokea kwenye video yetu ile ya awali tukasema kuna siku ambazo pia kuna mbinu ambazo pia unaweza ukapanga kusema tupate mtoto wa kiume ama tupate mtoto wa kike, kwa maana kuna wenzetu wanahangaika kutafuta mtoto wa jinsia fulani, watoto wanapata, lakini anapata watoto wa kiume tu ama anapata watoto wa kike tu. Hivyo leo tutapeana baadhi ya mbinu ambazo zinasaidia kuongeza chance ya kupata mtoto wa jinsia fulani. Ukizitumia zitasaidia kwa asilimia kadhaa, japo sio 100%, lakini zina ufanisi ukizifuata kama zinavyofanyika. Hivyo cha kufanya ni nini? Salia nami nikiwa milimani, subscribe channel yetu, gusa neno subscribe hapo chini, kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi zinapotoka kwa wakati. Moja kwa moja niweze kukujulisha mbinu hizo. Zipo mbinu kuu mbili za makundi mawili. Zipo mbinu za kimaabara ama za kisayansi, lakini pia zipo mbinu za asili ambazo hizi ndizo tutatamani kila mtu azijue. Tukianza na hiyo ya kwanza kabisa ya kimaabara, inaitwa in vitro fertilization. Mayai ya mwanamke yanachukuliwa kwa nje, sio ndani ya mji wa uzazi. Nje yanatolewa, yanawekwa na mbegu za kiume. Baada ya kuwekwa pamoja, wataalamu watapima ni yai gani limepokea mbegu ya mtoto wa kiume. Ikishaonekana kwa vipimo kabisa kwa uhakika, yai hilo litaingizwa katika mji wa uzazi na kuendelea na ujauzito. Hiyo ni mbinu ya maabara. Lakini tukija kwenye hizi mbinu za asili ambazo tutatamani kila mtu azijue ili usihangaike kufika hadi maabara, huenda ukakaa ndani tu na mkazitumia na zikawapa matokeo fulani mazuri. Katika mbinu hizi zipo mbinu za aina tatu ambazo nitakujulisha kwa haraka. Mbinu ya kwanza inaitwa shuttle method. Mbinu hii inazingatia nini? Zipo mbegu aina mbili za kiume. Zipo mbegu X na mbegu Y. Mbegu X inarutubisha na kuzalisha mtoto wa kike na mbegu Y inarutubisha na kuzalisha mtoto wa kiume. Hizi mbegu zina tabia tofauti. Ya kwanza, mbegu Y yenyewe ni nyepesi, lakini pia inatembea kwa haraka, lakini pia inaishi kwenye mji wa uzazi kwa masaa machache zaidi, kuanzia masaa 48 nyingi, lakini pia zipo zinazoweza kufika masaa 72. Hivyo ni siku 2 hadi siku 3 ndio zinakuwa hai katika mji wa uzazi. Mbegu X zenyewe ni nzito, zinatembea taratibu, lakini pia zina uwezo wa kuishi muda mrefu katika mji wa uzazi, kuanzia maana yake zinaweza kufika hadi siku 5 kwa mji wa uzazi ambao uko vizuri, una virutubisho vyake vyote. Hivyo inaweza kukaa hadi siku 3. I mean siku 5. Hivyo ina uwezo mkubwa wa kukaa katika mji wa uzazi. Kwa kujua hilo sasa, ni kwa maana gani? Njia hii inafundisha kwamba unapotaka mtoto wa kike inabidi tendo liweze kufanyika siku 3 kabla, yaani siku 3 kabla ya siku ya yai kurutubishwa. Kwa maana, kwa mfano, kwa wale wanawake ambao wana mzunguko wa siku 24, siku 28 na yai linapevuka siku ya 14, hivyo ni vizuri zaidi kushiriki kuanzia siku ya 11 kurudi nyuma, kwa maana siku ya 10, siku ya 9 ama siku ya 11 yenyewe itasaidia zaidi kupata mtoto wa kike kuliko wa kiume. Kwa maana gani? Utakaposhiriki kuanzia siku ya 11 hadi siku ya 14 kufika masaa 72 yanapita, hivyo mbegu X, mbegu Y za mtoto wa kiume zote zitakuwa tayari zimeshapoteza uwezo wa kurutubisha yai. Hivyo tutabaki na mbegu X tu ambazo huzalisha mtoto wa kike. Hivyo tutakuwa na asilimia kubwa za kuweza kupata mtoto wa kike. Na vile vile basi tunapotaka kupata mtoto wa kiume itakuwa ni vizuri zaidi kushiriki hadi masaa 24 kabla ya yai kupevuka au siku ya yai kupevuka, tunakuwa na asilimia kubwa za kupata mtoto wa kiume. Kwa maana gani? Mbegu Y ina uwezo wa kusafiri haraka, hivyo tendo litakapofanyika katika siku ambazo zinakaribia siku za yai kupevuka, mbegu ya kiume hiyo, mbegu Y, itasafiri kwa haraka na kufika yai lilipo na kutupatia mtoto wa kiume. Hivyo basi kwa mbinu hiyo ya shuttle method ama mbinu ya shuttle, utafanya kwa kufata taratibu hizo, utakuwa unaweza kupata mtoto wa jinsia fulani. Lakini pia mbinu ya pili kwenye mbinu hizi za asili ni namna ya ufanyaji wa tendo. Mbegu, tunapofanya tendo, kuna kufanya, kwa maana kuna kuingia kina kirefu na kuishia juu juu. Hapa unanielewa. Unapofanya kwa kufanya kwa mbinu ya kuingia ndani zaidi kwa kina kirefu, kwa maana tendo likifanyika kwa kuzama ndani sana ya uke kule, unasaidia zaidi kupata mtoto wa kiume. Kwa maana gani? Mbegu Y zina uwezo mkubwa wa kuishi katika mazingira ya ndani kabisa ya uke wa mwanamke kuliko juu juu. Kama tendo linafanyika juu juu, mbegu Y mara nyingi haziwezi kuvumilia asidi nyingi iliyopo katika eneo la juu juu la uke. Hivyo ikifanyika juu juu, mbegu Y zitashindwa kuvumilia na zitapoteza uwezo wake na zitabaki mbegu X tu ambazo kazi yake ni kwenda kupevusha mtoto wa kike. Hivyo basi kama tunataka mtoto wa kiume, ni vyema zaidi tendo lifanyike kwa kuingia ndani zaidi kuliko kuishia juu juu. Na kama tunataka mtoto wa kike, basi utaishia juu juu, ambapo mbegu Y za mtoto wa kiume zitapotea, zitabaki mbegu X na zitaenda kurutubisha yai. Lakini pia mbinu ya mwisho ni mbinu ya lishe. Hapa kwenye lishe kuna mbinu chache tu ambazo zinazingatia upande wa vyakula. Upande huo wa vyakula tunazingatiaje? Ni kwamba vyakula vyenye madini ya calcium na magnesium kwa wingi husaidia zaidi kupata mtoto wa kike. Ni kwa maana gani? Vyakula hivyo mifano yake ni pamoja na maziwa, vyakula vya mboga mboga za kijani, lakini pia vyakula vya aina ya karanga pamoja na nazi husaidia zaidi kupata calcium na magnesium, ambavyo hivyo husaidia kupata mtoto wa kike. Lakini pia katika hayo kupunguza vyakula vya chumvi chumvi ikiwemo chumvi ya sodium chloride, hivyo vitasaidia zaidi pia kupata mtoto wa kike. Na diet nyingine pia husaidia kupata mbegu bora za aina zote. Kwa hiyo wakati ukijipanga kwa ujauzito utazingatia milo ya vyakula vyenye virutubisho vyote, vitasaidia pia katika hilo. Lakini upande wa jinsia zaidi specific utadili na vyakula hivyo, kupunguza chumvi na kuongeza zaidi vyakula vya magnesium na calcium na potassium kwa ajili ya kupata mtoto wa kike. Lakini pia jambo la kukumbuka ni kwamba mbinu hizi sio kwa 100%, tunaweza tukasema ni 50-50. Hivyo ukizitumia tu zitaongeza uwezekano, lakini sio kusaidia kwa moja kwa moja. Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Kama mtu hajaelewa sehemu fulani, unaweza kutia comment yako kwa mtindo wa kuuliza swali, nasi tutakujibu kwa haraka sana. Endelea kusalia nasi kwa kusubscribe channel yetu, gusa neno subscribe hapo chini, kwa sababu elimu zinazoendelea kutoka hapa zina faida kubwa. Utajifunza mengi ikiwemo kufuatilia elimu ambazo tayari tumeshakwisha kuzitoa katika chaneli yetu hii. Tembelea video zetu mbalimbali, utajifunza mengi ya afya. Lakini ukiwa na swali lako ambalo hujaona katika elimu hizo, unaweza ukauliza moja kwa moja kupitia video yoyote. Utakapoandika comment, tutakufuata. Ni